Tumejenga tenki hili lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 225,000 kwenye mnara wa mita 6, lakini vile vile tumeshalaza bomba kilomita 27. Lakini vile vile kuna ujenzi wa vituo 21 ambao unaendelea, na mpaka tunavyoongea leo tumeshajenga vituo 9. Lakini vile vile mradi huu utawanufaisha kwa sasa watu 11,609. Usanifu tumeweka itakuja kuhudumia kwa sababu tumeweka design period ya miaka 20. Mpaka wakati huo tutakuwa na watu 34,000. Na mahitaji kwa sasa ni lita 812,000, lakini baada ya miaka 20 hiyo tunakuwa na mahitaji ya lita 1,800,000. Yes. Na miundombinu iliyoko kule chini kwenye chanzo tunayo pump ambayo tumeifunga submersible, sio surface, ni submersible pump ambayo tumeizamisha kwenye pale, ina horsepower 50.
Hili eneo ni la kwetu.
Na hili eneo tumeliomba na kimsingi sasa hivi ni la kwetu baada ya makubaliano na mtu ambaye alipatia hati.
Kwa mwananchi.
Hati tumeshaipata.
Okay.
Ndio.
Sawa, na kule kwenye DPs?
Kwa DP na penyewe tumeshakubaliana na watu wa DP na tumeshaingia makubaliano na tunaye.
Ipo kwenye mikataba.
Ipo kwenye mikataba, yes.
Ipo kwenye mikataba. Na kwenye hizi DPs tunafunga prepaid?
Hapana, kwa sasa hivi tutafunga hizi mita za kawaida. Hata hivyo tumeshaanza hiyo program baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo hayo. Hapa hapa Katoma kuna mradi mdogo ambao tumeshaujenga unazo prepaid 4.
Okay.
Yes.
Kwanza binafsi nayo furaha kubwa sana kuona unakuja kuweka jiwe la msingi mradi mkubwa ambao utahudumia Katoma yote pamoja na Nkome sehemu ya Mnyala, Kanyala. Lakini nataka niwaambie tu wananchi wa Katoma, ukisikia mama anasema hakuna kilichosimama, moja ya miradi ambayo haikusimama ni pamoja na huu. Mradi huu marehemu Magufuli aliuanzisha mwaka 2017. Ndio wasanifu wa kwanza walipokuja wakaweka na beacon sehemu ya kuchimba, na hili eneo ni kwao, kwamba tukiweka hapa tutaweza kusambaza. Mama Samia alipoingia madarakani tukapeleka maombi, mameneja wako hapa akasema sitasimamisha mradi ya marehemu Magufuli. Kwa kweli ametutendea haki. Hata baba mwenye shamba hili ni mzazi wangu mimi, tumekaa naye, anaitwa Mzee Nyainga. Una kumbukumbu? Itakuwa wewe unataka kubaki huko. Mzee Nyainga amelizia kwa roho moja, ametoa mradi huu uweze kufaidisha wananchi wengine, wala hakutaka hata shilingi 10. Kwa kweli tunaipongeza sana hiyo familia. Lakini la pili, kukuta miradi mikubwa kama hii, mheshimiwa, hii ni jitihada binafsi ya Mheshimiwa Rais wetu. Sisi kutoka hapa kwenda ziwa lile pale kilomita 8, kilomita 11 unafika ziwani. Miaka yote toka uhuru tunakunywa maji ya kuchota kichwani. Leo ndugu zangu wananchi wa Katoma, ukienda ziwani labda unaenda kutafuta dagaa, lakini swala la maji turaki mama mkaya. Tuyalola bado kwa bado. Turaki mama mkaya. Nani ana wasiwasi na kazi za Mama Samia? Nyosha mkono. Tonto nipe ipe abantu vilole. Wangapi wanampenda Mama Samia kwa kazi nzuri anayotufanyia? Samia oye! Hebu nyosha mkono, nataka nione ambaye hajanyosha. Piga kofi. Piga kofi, piga kofi, piga kofi. Mwenge wa Uhuru oye!
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali imeleta fedha hapa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mradi huu wa maji zaidi ya milioni 900. Unaweza ukaona ni fedha nyingi, lakini dhamira ni ile ile ya kuendelea kuwasogelea zaidi wananchi kupitia sekta hii ya maji, ili wananchi hawa wawe na uhakika wa kupata maji safi na salama na yenye uhakika. Sababu maji yapo, lakini yanaweza kawa yapo kwa wingi, lakini sio safi wala sio salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapoleta miundombinu hii kuhakikisha huduma hiyo inapatikana katika hali ya usalama, lakini pia ya uhakika kama alivyosema, lakini pia inasogezwa maeneo ya karibu na wananchi, kwa kweli wasiende umbali mrefu sana kupata huduma za maji. Inawezekana watu walikuwa na maji lakini ambayo kwa matumizi ya binadamu yalikuwa sio sawa sawa. Sasa kwa kuleta mradi huu mkubwa, ameendelea kutafuta majawabu ya changamoto za wananchi kwenye sekta hii ya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia kwenye nyaraka, tumepitia kwenye mradi wenyewe, tumeona namna ambavyo utekelezaji umefanyika. Na wenzetu hawa pia walifuata ule utaratibu wa kutangaza kwenye zabuni hii kwenye mfumo. Mwenge wa Uhuru oye! Katika uendelevu wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ujumla wake Mwenge wa Uhuru baada ya kupita kwenye maeneo yote hayo umeridhika, kazi imefanyika vizuri.
Na mwisho wa mwezi huu itakuwa mradi sasa umekamilika, wananchi wanaendelea kupata huduma za maji na tayari wameshaanza kujaza maji kwenye tenki kwa maana ya kufanya testing ya maji kufika eneo hili. Kwa hiyo mradi huu unaelekea vizuri na wananchi muda si mrefu wataanza kupata huduma za maji kama ilivyo makusudi na matarajio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuleta fedha kwenye utekelezaji wa mradi huu wa maji. Na sote tunafahamu maji hayana mbadala wake. Inapohitajika kutumika maji ni lazima yatumike hayo maji na sio kitu kingine chochote kile. Mwenge wa Uhuru oye! Maana serikali imeendelea kuwa tayari na utashi wake ni mkubwa sana kwenye sekta ya maji kuendelea kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Mkuu, kama nilivyoeleza, tumeridhika na muendelee kutekeleza. Mnapoongeza kasi kwenye umaliziaji, msiathiri ubora wala viwango vya utekelezaji wa mradi huu. Mwenge wa Uhuru oye! Ili kufikia viwango vile vile ambavyo vimekusudiwa, na sisi tutaweka jiwe la msingi, kazi nyingine ziendelee.